بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo, yule anayekutaka kwa uovu anakujilia kwa sura za uovu. Yule anayekutaka kwa uovu anakujilia kwa sura za uovu. Hii ndiyo unwani ya khutba yetu. Kwenye kuunganisha hiyo unwani ni kuwa tulizungumza khutba kama 6-7 hivi umuhimu wa ukweli. Nipulikeni vizuri sana. Tukazungumza hatari ya uongo na athari yake kwa mtu na kwa mujtama. Tukazungumza udanganyifu, tukazungumza khiana, tukazungumza uvundo wa ukabila, tukazungumza maana ya siasa, tukazungumza je, mtume kafanya siasa? Siasa ni hekima na hekima miongoni mwa siasa. Hizi ni mada ambazo zimetangulia, na nafikiri kioo cha mada hizi nilizozihusisha katika mimbari hii ni kwa kuwa wewe mwanadamu ni mtu uliopewa akili. Mwenyezi Mungu kakupa chombo cha kupima na chombo cha kufahamu mambo. Kwenye yote ambayo nimeyazungumza tena kwa Kiswahili kwenye unwani zilizotangulia, ni kuwa wewe kama mwanadamu wa bila hasi Muislamu, si lazima kutakiwa kutenda jambo ama kukomekana jambo mpaka uamrishwe ama ukatazwe, si lazima hivyo. Na hivi mvifungu vya kisheria ya kuwa si lazima kwenye wewe kutakiwa kufanya jambo mpaka uambiwe fanya, wala si lazima kwenye wewe kutakiwa kukomekana jambo uambiwe sifanye. Kwa nini? Vifungu vya sharia vyatuambia, na wasomi ni wengi wakunizidi, qad yustafadu talabul fi'li wa talabul kaffi min ghairi sigha, huenda kukatakiwa mtu afanye jambo ama akomeke na jambo bila sigha ya kuamrishwa wala sigha ya kukataza. Mfano, mimi hapa nikisifu ya kwamba jamani, kile Ijumaa saa 4 mashallah, Barsheba pale huwa kuna milolongo ya watu. Kuna mfadhili mmoja mashallah, ni uradi wake kila Ijumaa hutoa unga, hutoa sukari, hutoa nini. Umeona, nikasifu hivi.
Huwa sijakwambia, sijakuamrisha, lakini wewe mwenyewe hangenaambia hivyo, isipokuwa hizi nruzuku nastahiki mimi mfanyeje? Nieleweni vizuri, ambao hamutaki kunielewa, nisikilizeni vizuri. Na nikisema barabara fulani mvisukwenda tuna vyuma bwana, hakupitiki ile barabara, ukienda unapata dhara, si barabara mzuri. Huwa nakutaka nadhakaje mpaka mimi kwambia hivi kwamba barabara fulani usipite? Na sikutoa swigha ya katazo wala sikutoa swigha ya kukuamrisha. Nimeleta wasfu, sifa vitu fulani, ukaona sifa zake ni nzuri, nastahiki mimi nifanye. Nikaleta sifa mbovu za mambo fulani, kasema do, hapa mpaovu, sistahiki mimi kwenda, au sivyo? Ndiyo sharia yetu. Ndipo Waarabu wakasema, kama siku zote mwaniazima masikizi, heu niazimeni kabisa. Waarabu wasema hivi, alhalimu takfihi lishara, mtu mwekevu mwerevu hutosheka na mashirio, au sio? Yaani ule mtu mwenye busara mwekevu mwerevu, mashirio huntosha. Ukizungumza ukanshiria sharia, huwa ukanshiria sheria, ashajua kwamba hapa natakiwa kadhaa, natakiwa kadhaa, natakiwa kadhaa. Ndipo venye hekima pia wakasema, idha kunta fi hajatin mursila fa arsil hakiman wala tusihi, ikiwa wewe wataka kumtuma mtu kwa haja yoyote, ikiwa wewe wataka kumtuma mtu kwa haja yoyote, mpeleke hakimu mwenye busara, kwa sababu hakimu ni mtu hodari wa kula kitu kukiweka pahala pake. Ndipo Mwenyezi Mungu akasifika ni ahkamul hakimin wa huwa hakimun, kwa sababu kila kitu amekiweka pahala pake. Na waambiwa ukitaka kumtuma mtu kwenye jambo, mtume mtu hakim, wala usimpe nyasia, kwa sababu hakuna haja ya kumuhusia, kwa sababu akipelekwa kwa mission fulani kila kitu atakiweka pahala pake. Waekevu na mahakimu ndivyo wanaotueleza hapa. Sasa kwenye yote niliyoeleza na nalikuwa naendelea kueleza, na leo hii khutba itaendelea hapo hapo kwa unwani niliyowatangazia, sisi latutosha neno la Al-Allama Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a alipotwambia haya. Katwambiaje? Walakinana nuridu bisiyasati, lakini sisi twataka kwa siasa, asiyasata aladilata, siasa za usawa na uadilifu, duna siyasati ljaira, sizo siasa za kidhalimu na za kijeuri. Fasiyasatu ladilatu ala rasmi shariati lmutahara, siasa ya usawa na uadilifu kwa maandishi na kwa michoro na kwa ramani ya sharia twahara, murtabitatun biddini irtibata ruhi bilbadan, siasa hii imefungamana na dini kama jinsi roho ilivyofungamana na mwili. Kama hutaki kuelewa hivyo, wallahi sikujui nikupeleke wapi, lakini twende. Huu msemo wa Ibn Uthaymin ndio ramani yetu kwa mada zote ambazo mmetangulia kuzielezea hapa mpaka hii ya leo. Kwa hivyo hapa itakuwa busara na hekima, na kwa Waislamu ni hisabu ya mezani ya Uislamu wasemavyo na yatakiwayo. Mizani iko kwako. Ndiyo hekima ninayoitumia katika kuzungumza na ujuzi niliopewa na Mungu na wale walionisomesha. Sijui zaidi ya hapo. Twaib, lakini Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi anasema, pulika vizuri, man yadhunnu annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnunun, yoyote mwenye kudhania ya kwamba atasalimika na maneno ya watu, hoyo na wazimu. Maneno ya Imamu Shafi. Yoyote atakayesalimika kwamba Atasalimika na maneno ya watu, huyo una wazimu. Kwa nini awe na wazimu? Qalu, ni hao watu walosema anillahi, kumhusu Mungu, thalithu thalathata, ni mmoja wa wale waungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Waqalu an Muhammadin, wakasema kuhusu Muhammad, sahirun, ni nchawi, wa majununun, na mwenda wazimu. Imamu Shafi asema fama dhannuka biman huwa dunahuma, unadhana gani wewe kwa ambao wako chini ya Mungu na Muhammad? Ikiwa Mungu hakupata salama kwa wanadamu, Mtume hakupata salama kwa mwanadamu, atapata salama Bahero? Hawezi kupata salama Bahero. Ndipo Imamu Shafi kujihusu yeye mwenyewe akasema hivi, falastu aslama min khillin yukhalituni fakaifa aslamu min ahli aladawati, sikupata salama mimi kwa rafiki alotangamana na mimi, kwa maana sikupata salama mimi kwa ntwalo wangu, kwa vachuvalo wangu. Fakaifa aslamu min ahli aladawati, nipate salamu vipi kwa maadui wangu? Ikiwa sikupata salama kwa rafiki, sikupata salama kwa wangu, tapata salama kwa adui yangu? Sikiliza maneno sana. Ndipo mshairi wa kale kasema maneno haya, wala ahadun min alsuni nnasi salima walau annahu dhaka nabiyu lmutahharu fa in kana miqdaman yaquluna ahwajun wa in kana mifdalan laqalu mubadhirun wa in kana sikitan yaquluna abkamun wa in kana mintiqan yaquluna mihdharun wa in kana sawaman wa billayli qaima yaquluna zurraqun yurai wa yamkuru fala tukthiranna binnasi fil madhi wathana wala takhsha ghayra Allahi fallahu akbaru. Sikia maneno asema, wala ahadun min alsuni nnasi salima, hakuna yoyote ambaye atasalimika na maneno ya watu. Walau annahu dhaka nabiyu lmutahharu, hata kwamba huyo ni huyo nabii alotahirishwa pia hatasalimika. Kwa nini? Fa in kana miqdaman yaquluna ahwaju, akiwa ni mwenye kusonga mbele watasema mtu huyu shujaa. Wa in kana mifdalan laqalu mubadhirun, akiwa ni mwenye kuzidisha kupenda kutoatoa sana watasema mtu huyu ni mbadhirifu mwenye israfu. Wa in kana sikitan yaquluna abkamun, akiamua kunyamaza atamwambia ni bubu. Wa in kana mintiqan yaquluna mihdharun, akiwa ni mwenye kuzungumza atasema yule maneno yake maneno ya batili tu na kulepuka na kulepua. Wa in kana sawaman wa billayli qaima, ikiwa ni mfungaji na usiku hufanya visimamo vya usiku za swala, yaquluna zurraqun yurai wa yamkuru, atasemaje kwamba una ugonjwa ule, una ugonjwa wa miguu na ugonjwa wa mikono, basi huonyesha tu na kutaka kufanya vitimbi. Kwa hivyo fala tukthiranna binnasi fil madhi wa thana, usizidishe kwa watu kuvasifu na kuwapa thana mzuri. Wala takhsha ghaira Allah, usimuogope yoyote asiyekuwa Mungu. Fallahu akbaru, Allah peke yake ndiye mkubwa. Kwa hivyo mimi Bahero pia siwaogopi nyinyi, simuogopi mtu yoyote. Namuogopa nani? Kwa sababu fallahu akbarun, lazima niwe na ramani hiyo, kwa sababu hakusalimika Mungu, tasalimika mimi? Lakini wacha ukweli ufanye kazi yake. Ndipo Saleh al-Maghamisi asema hivi, sikia maneno, thalathatun la budda an tastaqirra fi dhihnika, mambo matatu lazima yatulie katika akili yako. Mambo matatu lazima yatulie katika nini? Akili yako. Sikiliza vizuri sana, wanipendao na wanitukio, sikiliza vizuri sana. La najata min almaut, hakuna mtu kuokoka na kifo. Hakuna mtu kuokoka na nini? Lazima utakufa. Moja. Wala rahata fi dunya, na hapana raha katika nini?
Dunia, wala salamata minan nas, wala hapana salama. Kwa nini? Hao mambo matatu ni lazima yastakiri kwenye akili ya kila mmoja. Hapana kuokoka na mauti, hakuna raha katika dunia, wala hapana salama na watu. Ndipo Mustafa Hamami katika kasida yake kwa unwan Allamatni lhayat, Mustafa Hamami kwenye nudhumu zake kwa unwan maisha yamenifunza, maisha yamenifunza. Wajua alisemaje? Alisema aktharu nnasi yahkumuna ala nnasi wa hayata an yakunu udula falakam laqabu lbakhila karima walakam laqabu lkarima bakhila walakam a'tau lmuliha faaghnau walakam ahmalu lafifa lkhajula rubba adhraa hurratin wasamuha wa baghyin kad sawaruha batula. Aktharu nnasi, wengi wa watu, yahkumuna ala nnasi, hutoa hukumu kwa watu. Wengi wa watu huwahukumu watu, wa hayata an yakunu udula, na mbali mbali sana kuvamva sawa katika hukumu zao. Wengi wa watu hutoa hukumu za watu, lakini mbali kuwa wao wana usawa katika hukumu zao. Kwa nini? Falakam laqabu lbakhila karima, ni mara ngapi wamemuita bakhili ndiye nkarimu. Walakam laqabu lkarima bakhila, na ni mara ngapi bakhili ndio walomwita nkarimu na nkarimu wakamuita bakhili. Walakam atau lmuliha faaghnau, mara ngapi wamempa mwenye bidii na mwenye pupa la kufanya kazi ndio walompa pesa wakamtajirisha. Walakam ahmalu lafifa alkhajula, na ni mara ngapi walompuza mwenye kujihifadhi tena mwenye haya. Rubba adhraa hurratin wasamuha, huenda mwanamke bikra muungwana vakanchia aibu. Wa baghin kad sawaruha batula, na mwanamke nchafu nzinifu wakampa picha ya mwanamke mzuri kwamba kuwa ndiye mzuri. Ndivyo wanadamu walivyo. Haya ni maneno ya Mustafa Hamami katika mada Allamatni lhayat. Sasa tuko kwenye mada Akutakae kwa uovu hakujilii kwa uovu. Hukujilia kivipi? Nataka mimi na nyinyi fikra zetu zote ziweko kwenye ufahamu wa kitabu chetu kitakatifu cha Qur'an. Kwenye Qur'ani pana al-lu'lu'u wal marjan, pana mambo mazuri ya thamani. Sikilizeni vizuri leo. Kwa hivyo ni kweli hapana kusalimika na maneno ya watu. Kwa hivyo tufanyeje? Sikia maneno, tufanye hivi: wakun ala hadharin linnasi tasturuhu wala yaghurraka minhum thagru mubtasimin wala tashakka ila khalqin fatushmitahu shakwa aljarihi ila alghirbani warrakhimi. Wakun ala hadharin linnasi tasturuhu, kuwa na tahadhari ya watu lakini uistiri ile hadhari, ile hadhari ulionao ya watu isitiri. Wala yaghurraka minhum thagru mubtasimin, lisikudanganye wewe na hao watu fanaha ya kucheka. Simuone mtu nena nao cheka nao cheka nao ukadanganyika hapo. Kwa nini? Idha raaita anyaba llaithi barizatan fala tadhunnanna anna llaitha yabtasima, ukiona simba amedhihirisha meno yake usidhanie kwamba kuwa simba anakucheka ndio afanya mashauri ya kufanya nini, kumalizana na wewe. Sasa usighurike na fanaha fanaha za macheko macheko ya watu. Wala tashakka ila khalqin fatushmitahu, usikikashifu na kukichilia shaka kitambaa kilichotakalika, kilichooza, kilichoshanuka shanuka, fatushmitahu, ukakitupa, huna haja nacho tena. Shakwa aljarihi ila alghirbani warahimi, kisha ukashtakia jeraha yako kwa makurabu na kwa vipanga. Ikurabu na kipanga akiona alama wekundu wekundu wa damu atakupa uokofu, hutefuta nyama. Lakini kile kitambaa ambacho kimeoza na kutakalika takalika, kama ulikishaliki ukakiweka kwenye kidonda chako, kingelistiri hata nzi asiweze kukipata. Sikia maneno ya hekima haya.
Lakini hata chukawa na hadhari na watu tulioistiri, sual hal yughni hadharun min qadarin, je, tahadhari ya mtu huzuia kadari ya Mungu? La bala la kalla, tahadhari ya mtu haiziwii kadari ya Mungu. Idha jaa alqadaru amiya albasar, kadari ikija na macho upofoka. Kaif kadari ya Mungu ikija na macho upofoka? Kwenye hili neno nimeona kwenye baadhi ya vitabu vya tafsiri, ikiwa kitabu kimoja ni kitabu cha Qurtubi, asema ya kwamba hodari alowakilishwa kwenye serikali yenye nguvu, yenye power, tunaweza kuita super power wakati huo, mjumbe mmoja yeye ameakilishwa na serikali ya kwamba kazi yako wewe ni kushughulikia suala la maji tu. Suala la maji likitakiwa la maji, huitwa huyo mwakilishi mwenye kuwakilisha, hebu tutazamie hapa, tukitimba maji yaweza kupatikana? Akija kwa vipimo, ona hapa timbeni yatapatikana, na yakitimbwa maji yakapatikana. Sasa huyu namsema huyu, sasa huyu anayeona kina cha maji kukitimbwa maji yanapatikana, lakini kadari ikamjia, kashindwa kumuona kijana ameliweka tundu na ataka kumchegesha yeye, akishtuka huko kwenye kwa tundu, kwenye hatua mbili, kwenye mchego wa kumdhuru asiuone kwa kadari, lakini huona kwenye ardhi ya pili ikiwa yako maji ama hakuna maji. Haya nawazungumza si maneno ya siasa feki, siasa bangi. Haya ni maneno ya siasa poa, siasa twahara zinazotimbuka katika Qurani, ikiwa tuielewa Qurani kama Waislamu sisi. Mbona alishindwa kuona mchego hatua mbili, kadari ikamuingiza, lakini huona ardhi ya pili maji yakapatikana na akapatikana. Watu hatakaipeleleze Qurani. Qurani kusoma mayaka tu na kuzungua watu na kutoa watu majini na mashetani na kulia mpunga. Qurani inataka ilete faida katika mujtama, ieleweke inatuongoza vipi tuwe watu wa kisawasawa, tuwe watu Waislamu wa kupigiwa mfano. Tayib. Kwa hivyo hapa hasalimiki mtu kwa watu, hata tahadhari tuloambiwa na Qur'ani, khudhu hidhrakum, tahadhari yako huenda ikazidiwa na kadari. Na wakati mwingine sisi huokochwa na kadari kwenye naha, nipulike vizuri, yakikushinda tukua kanda kama unataka, kama hutaki usitukue, tuatie wenyewe. Wakati mwingine kadari humuokota mtu kwa ulimi. Sikilizeni vizuri sana jamani, Qur'ani tunasoma, kadari ya mtu humuokota mtu kwa ulimi. Wata kwanza ni watafsiri ya hadithi. Hadithi ni riwaya ya Tirmidhi, asema yakhruju fi akhiri zamani rijalun, watatoka akhiri zamani, wakati tulionao wanaume, yakhtiluna dunya biddin, wanaichukua dunia kwa dini. Ile dunia wanaichukua kwa mikondo ya dini. Yalbisuna linnasi juludu dhani, wamevaa kwa watu ngozi za mbuzi. Minalini, kutokamana na utaratibu na upole walonao. Alsinatuhum, ndimi zao, lugha yao. Ahla minasukari, tamu kushinda sukari. Wa qulubuhum, na nyoyo zao, qulubu dhiabi, nyoyo za mbwa mwitu. Sikia maneno haya jamani. Vipi maneno yawe tamu kisha mwisho iwe nyoyo za mbwa mwitu? Ina maana utamu wa maneno yake kwenye malengo si kheri kwako, ni maneno tamu akuvute kwa atakalo, hatimao wewe wenda kula vinganga. Mwingine akashindikiza kwa hadithul qudsi aljalil juu ya kudhuyufisha wanavyoni hivi hii hadithi, lakini maana yake ni sahihi kwa sababu pana aya chungu mzima na hadithi zinazolenga mfumo huo. Kasema hivi, laqad khalaqtu khalqan, Mungu asema hakika nimewaumba viumbe, Alsinatuhum ahla min alasal, ndimi zao lugha zao tamu kuliko asali. Wa qulubuhum amaru min as-sabr, lakini nyoyo zao tungu kushinda subiri. Fabia halaftu, nimeapa mimi mwenyewe, la atihannahum fitnatan, watu hawa nitawachia kwenye fitina. Tadau lhalima minhum hairana, fitina zimuate mwekevu, zimuate mwerevu ametatizika. Fabia yaghtarun, wanidanganya mimi, ama alayya yajtariun, ama wananifanyia mimi ujauri. Mafhum? Hadithi maana yake ni mzuri sana na maana yake ni sawa juu ya nakala na makala ya wanavyoni kuhusu hadithi hizi. Sasa ni wangapi waokotwao kwa ndimi? Ni wangapi kwa waokotwao kwa ndimi? Twende katika fiqhul Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yusuf, ndugu za Yusuf walikwenda kwa Yaqub. Walipoenda, sitaki sharh mutawwal, qalu, walisema kumwambia Yusuf, ya abana, ewe baba yetu, malaka la ta'manna ala Yusufa, kwa nini wewe hutuamini sisi juu ya Yusuf? Wa inna lahu lanasihun, na hakika sisi ni wenye kumtakia wema. Umeona maneno hayo? Kwa nini hutuamini kuhusu Yusuf na sisi twamtakia mema? Ehe, arsilhu maana ghadan, mpeleke pamoja na sisi kesho kwenye machunga. Yarta, atakula vizuri vya kumfurahisha, wayalab, na atacheza cheza, wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutakuwa ni wenye kumuhifadhi. Sikiliza maneno ya Qur'an. Baba akajibu, huu ni mkao wa vijana wantaka mwenzao kwa uovu, hawakuja kuntoa kwa lugha mbovu. Angalia, baba akasema, inni la yahzununi an tadhhabu bihi, mimi lanisikitisha sana nyinyi kwenda naye matungani. Wa akhafu an yaakulahu dhibu, na nnachelea sijakaliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, na nyinyi mumeghafilika naye. Alilolitaja asijeakaliwa na mbwa mwitu. Sikiliza Qur'an. Qalu, wakasema, la in akalahu dhibu, iwapo ataliwa na mbwa mwitu, wa nahnu usbatun, na sisi kikundi cha vana mibarobaro kisasa, inna idhan la khasirun, basi sisi tutakuwa wenye kuhasirika sana kwa kuwaondosha hilo. Mbwa mwitu hawezi kumfikia Yusuf, hali ya kuwa sisi nkundi tulivyo. Waislamu watukufu, kwa ufahamu wangu kwenye kuitwalia Qur'an ni kwa kuwa maadui hapa wakaokota kumuokota Yaqub, lakini mwenye kuokotwa alikuwa ni mtu wa hisabu na busara. Pia nitawapa kwa Qur'an. Wao waliokota ndivyo namna tutakavyofana kwa yetu, picha ikawa ni hivyo. Lakini huyo aloibiwa maneno, lakini ikawa una busara, apelekwa kwa hekima za juu, akajua hisabu hapa haziingiani. Sikia Qur'ani, akaambia basi kama ni hiwe huyo mtukueni. Akatukuliwa. Alipotukuliwa hajakuwa mbali na kijiji, wakaanza unyama alfajiri, ngoto finya piga, ngoto finya piga, kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri. Yusuf piga kelele, baba, hujui wanavyonifanya, kama wajua wanavyofanya usingiliwaruhusu kunibeba. Kumeenda kupata makubwa zaidi kuliko walipoenda naye. Waislamu watukufu wakamuingiza kwenye kisima. Ni kukatakata tu kuwapa ule ushuhuda ulipo. Walipontia kwenye kisima, sasa tutasemaje kwa baba? Akasema ni kutungwa mbuzi. Ni akashikwa mbuzi akatindwa, ikapakwa ile kanzu yake damu. Kisha wajau abahum ishaan yabkun, wakamjilia baba yao nyakati za isha na huku analia. Haya, linaloaliza ya abana Inna kunna nastabiq, hakika tulikuwa tukishindana shindana. Watarakna Yusufa inda mataina, tukamwata Yusufu kwenye vyombo vyetu na vifaa vyetu. Maskini, faakalahu dhibu, akaliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimuminin lana, na wewe si mwenye kutuamini sisi, walau kunna sadikin, japo kuvamva kweli. Alokuambia isifu mwenyewe ni nkweli kabla hujasifiwa nani? Nani alokuambia mimi ni nkweli? Ta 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 ta, silimalizi temko hili mwisho, litoketokeni nalo hivyo hivyo. Mimi ni mkweli, ta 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 ta, mvipi? Tembeeni. Alokuambia wewe ni mkweli ni nani? Angalia hisabu za baba, angalia hapa adui aliokota chenye kufinika malengo yetu, ntemko alilolitoa baba mwenyewe. Mimi la nisikitisha, museje mkanda naye akaliwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo twaweza kutekeleza letu kisha tukampa picha alonla ni ule ule mbwa mwitu, kwa sababu fikra yake ilikuwa hapa. Nitawapa mfano ambao ni mwepesi zaidi. Mwasemaje machangazo ya watu wakisema barabara fulani haisafiriki kuna mashifta, barabara fulani haisafiriki kuna mashababu? Adui huokota hapa. Sikia vizuri Nkurani, adui huokota. Jamaa wana mshtuko na safari na ruti fulani kwa sababu pana mashifta na kwa sababu pana ashababu. Adui huu utasema hapo tushapata. Kutatoka wenye kuvaa vihami na mihuruma na vilemba na mswaki wa kipande. Ukimuona moja kwa moja utasemaje we? Shifta. Au watajitokeza na vilemba vyekundu vya kuswalia Idi na za kulia donasi siku ya Idi. Mfumo na wewe wamefunga funga ninja vile, ni macho tu. Wajitokeze, wavamie, wapige, waue, wachukue, watajirike. Fikra zetu zote na ulimwengu mzima pamoja na adui uko kwenye kivuli ya kwamba wale wamepokonywa na mashifta, wale wamevamiwa na mashababu. Ndivyo sivyo? Ni Qurani yetu inaovambia nyinyi hivi au inaotuambia sote sisi? Sasa angalia, adui amechukua akayatekeleza. Picha yenu mshaitoa ya kwamba ni hivi, kwa hivyo aweza kufanya mwingine, lakini ramani ikaenda kisampuli nyingine. Lakini sasa hapo kunakotakiwa ni hisabu mezani na busara, kwa sababu huwalladhi anzala alaykumul kitaba wal mizan, Mungu ndiye aliyowateremshia Qur'ani na mizani, kipimo. Angalia baba sasa, walipokuja bidamin kadhibin wajau ala qamisihim bidamin kadhibin, wakaja na kanzu yake na damu ya uongo. Mungu asifiwe. Angalia Yusuf hakuwa na huyu Yakubu hakuwa na maneno mengi, akamwambia bal sawalat lakum anfusukum amran, bali hili jambo mmelisawazisha tu nyinyi wenyewe. Fasabrun jamilun, subra ndiyo mzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mungu ndiye mwenye kutaka msaada kwa hayo mnayoyasifu. Angalia hisabu za mwenye busara. Maana mbwa mwitu hawa walikuwa mawali nno na mbwa mwitu hawa walikuwa wacha Mungu nno. Sikiza, hizo ni hisabu. Sisi Waislamu hatuna hisabu bwana. Hisabu za mwenye busara Yakubu asema kwamba kundi hili la mbwa mwitu walipoenda kwa mwanangu, kwanza walinshika wakamvua kanzu kwa utaratibu na kwa imani. Kisha mbwa mwitu wakamwambia Yusuf, twakuvua hii kanzu, twataka kukula. Hii kanzu irudi ni akiba, ibaki kwa baba. Si shati iwe hivyo kwa hivyo. Lakini hizi ilikuwa ni hisabu za baba. Angalia, akapiga moja kwa moja, ha maneno halingani na ukweli. Mbwa mwitu huo alikwenda kusema hivyo, kundambaramba, kumpapasa papasa, cho kuvua kanzu, twataka kukula. Kwa nini? Kwa kule kanzu kukuja kwa baba, kanzu nzima haikushanuka popote na imepakwa damu, kwa kuwa mbwa mwitu alikwenda kumvua hasa, au sivyo? Hisabu zikawa hazingiani kwa baba. Ndio akamwambia haa, Bal sawalat lakum anfusukum amra, hili ni jambo ambalo mumelisawazisha nyinyi, mulitaka kulifanya, lakini fasabrun jamilun, subira ndio mzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mungu ndiye mwenye kutaka msaada kwa munaoyasifu. Ehe, mkiangalia suratu Yusuf itaenda itaenda itaenda, hatimaye Yusuf ageuka, Yusuf awantawala, Yusuf aakilishwa majukumu katika serikali. Alipoakilishwa majukumu, ndugu zake ikawa hakuna budi sasa lazima waje. Sikiliza, nawaambia hivyo hivyo, hii yangu si siasa ya gati, sawa sawa, siasa ya kupitia ndani ya Qur'ani itakavyo Qur'ani. Sikiliza sasa, hawana budi, wameenda kwa Yusuf. Yusuf alipowachambua hawa ni ndugu, angalia alisemaje? Alisemaje? Aliwaambia hivi, wamekuja wana mambo wanayataka. Akamwambia ndio, hao mambo mnaoyataka kwangu lazima tutakuwa na ushirikiano, sivyo? Lakini akamwambia hivi, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idha antum jahilun. Je, jambo la kwanza, mwajua mulilomfanya Yusuf na ndugu yake, idha antum jahilun. Wepesi, a innaka la anta Yusuf? Naam, ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Mimi ndiye Yusuf na huu ndiye ndugu yangu. Mungu katuneemesha kwa sababu ya subira. Hakika mwenye kumcha Mungu, man yattaqi wa yasbir, Mungu hapotezi thawabu za mwenye kumcha. Nyinyi muliona mumenimaliza, hamukunimaliza. Lakini muliponitia mkononi, mulinitia kwa ulimi tamu, mkansawaza baba. Lakini baba alikuwa na mahesabu, kwa sababu maneno yenu ni ya urongo. Hapa nimevutia kwapi? Nataka kuwauliza nyinyi Waislamu, maovu yote tutende wao, ujinga wote tunaofanyiwa, dhulma zote tunazozipata, venye kutudhulumu, venye kutudhalilisha, venye kutuua, venye kutuchesa, venye kutuaibisha, varudipo mawali, twawaambia mwajua muliotufanyia, twasema hivyo. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Twende akhtim khutbati, naihitimisha khutba yangu bihadithi alwarid fi sahihain, kwa hadithi ambayo imepatikana katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim. Mtume asema la yuldaghu almu'min fi juhrin wahid marratain. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Haumwi muislamu kwenye shimo moja mara mbili. Mtume aliposema hivyo, wenye kutuwekea wazi wakasema hivi, hadithun sahihun, naam, hii ni hadithi sahihi ndiyo. Maanahu, maana yake, twamaliza khutba, annahu ni kuwa yambaghi lilmumini, inampasa mu'min an yakhudha hadharahu, kuchukua tahadhari yake, idha ludigha min juhurin, anapoumwa kwenye shimo. Lazima utukue tahadhari, nimeumwa kwenye shimo hapa, kwenye shimo hili hili kiimani nisiumwe tena. Ukiumwa tena una matatizo ya imani. Ukiumwa tena una matatizo ya kiimani. Matatizo ya kiimani si kuabudu yuru wala kuabudu mapango. Matatizo ya kiimani ni mengi. Pahala nimegongwa, kigongwa tena mara pili, hapa lazima mfanye kidogo uchakaso, imani iko kamili au namna gani? Hapo kwa upande wa watu. Twende min insanin, kupitia kwa mwanadamu, yakhudhu hadharahu, ni utukue tahadhari, atukue tahadhari yake. Idha kana Zaidun khada'ahu maratan, ikiwa Zaidi ni jina hilo, ikiwa Zaidi kamdanganya mara moja, falyahdharhu hatta la yakhda'ahu maratan ukhra, nawe na hadhari naye asimdanganye tena mara pili.
Wa idha kana amrun dhalamahu fi muamalatihi, ikiwa amri ndiye alondhulumu katika kuamiliana kwake, falyahdhar, nawe na tahadhari, an yakhda'ahu wa yadhlimahu, asije akandanganya yeye akandhulumu tena, fi muamalatin ukhra, katika muamala mwingine. Wa hakadha, na hivi hivi, yambaghi, kwa maana yani yambaghi inamaanisha inapasa, atawaqi shar, mtu kujikinga na shari, mimman khada'ahu, kwa ule alondanganya kwa mara kwanza, awalan au adharahu awalan, ama akandhuru kwa mara pili. Kwa hivyo alokudhuru kwa mara kwanza asikudhuru kwa mara pili, alokudanganya kwa mara kwanza asikudanganye kwa mara pili. Ndiyo kusudio za hizi khutba nilizozianza, ni hii khutba ya 8, kuamshana na kufahamishana, kuamshana na kufahamishana. Bali linsanu ala nafsihi walau alqa alam naj'al lahu walisanan wa hadainahum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Insha Allah napumzika sasa. Sawa? Akipenda Mungu kuanzia Ijumaa inayokuja napumzika. Napumzika. Na mambo yataendelea kana kawaida biidhnillah. Sawa? Lakini napumzika. Napumzika. Na nastahiki nipumzike. Kwa hivyo mipango iende vizuri na mimbari iende kisawasawa. Okay? Napumzika. Tuswalini.